Lakini kuna madhabahu ya babako inakuzuia. Na akamwambia usiku, enda ukavunje madhabahu ya babako ndio nianze kukutuma. Gideoni alikuwa hawezi kutumwa kwa sababu kuna madhabahu za babake zilikuwa zinamzuia. Lakini Mungu akamtokea akamwambia, chukua ng'ombe wangapi? Wawili. Weka pande madhabahu. Haleluya. Akaambiwa vunja madhabahu ya baba yako ndio utaanza kuonekana. Ndio utaanza kuonekana. Kuna watu wanazuiliwa na misingi ya kwao. Kuna watu kwao hakuna manabii. Kuna watu kwao hata nikikuombea, nikiweka roho ya unabii inashindwa kuingia kwa sababu kwenu umewekewa misingi. Hakuna nabii atazaliwa hapo. Kuna watu wanapinga maombi, lakini leo neema Mungu itoshe kwako. Neema Mungu izidi hiyo mipaka. Na neema izidi ile vikwazo aliweka kwa boma lenu. Na uchomoke kama nabii. Utachomoka kama nabii. Haleluya. Some.
Waamuzi 6:25 anasema, ikawa usiku huo huo,
Andika mahali Mungu hawezi kutuma ukiwa na madhabahu na misingi mibovu, hawezi. Maana roho wake hataingia. Halo. Gideoni alipovunja madhabahu, mstari wa 34 maandiko yanasema kwamba roho wa Mungu akaja juu yake. Yule roho wa Mungu alikuja juu ya Daudi, yule roho wa Mungu alikuja juu ya Sauli, alikuja juu ya Gideoni na akaanza kushinda vita. Leo roho wa Mungu aje juu yako, uanze kushinda vita yako. Utashinda vita yako. Ukijitayarisha utashinda vita yako. Tusome hiyo.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahuni ya Baali iliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu naye.
Nani anaongea maneno? Nani anaongea maneno? Hebu soma vizuri waelewe.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia.
Nani anaongea maneno? Ni Bwana mwenyewe. Sawa? Kulikuwa kuna Wafilisti wanapiga Israeli. Ukisoma 6:1, soma 6:1 uone kile kilikuwa hapo. Mungu alitaka mtu ambaye atakayemtuma aokoe wana Israeli. Soma hapo.
6:1 anasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli, tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia.
Kwa hivyo mkono wa Midiani, wana Israeli walikuwa wanateswa na Midiani. Haleluya. Na ukisoma hapo chini maandiko yanasema kwamba wakipanda mimea wa Midiani walikuwa wanakuja na wanachukua, hata ng'ombe zao wanachukua. Haleluya. Halo. Mungu alihitaji mtu ambaye ataokoa nani? Israeli. Sio kwamba hawezi, anaweza, lakini anataka mtu. Haleluya. Anataka nini? Mtu. Haleluya. Anataka mtu, na akamuinua Gideoni. Lakini akamwambia siwezi kutuma, kuna madhabahu za kwenu. Weka bande madhabahu ndio uje hapa. Haleluya, likuhume. Haleluya. Halo. Kuna madhabahu inakusumbua leo ivunjike. Hiyo madhabahu inakuja usiku leo ivunjike. Ile madhabahu ya nyanyako ivunjike. Ile madhabahu ya majina ivunjike. Haleluya. Na leo utatuma. Leo Mungu atakutuma. Leo atakutuma. Haleluya. Haleluya. Ukitumwa na hauna miujiza, hakuna miujiza ya uponyaji unaweza fanya, hiyo bado hujatumwa. Wewe ni pasta lakini magonjwa yamejaa, wewe hujatumwa. Haleluya. Haleluya. Umetumwa lakini umejaa ukoma, wewe hujatumwa. Haleluya. Mungu lazima akutume na ishara na miujiza. Haleluya. Kutoka 3:20 maandiko yanasema kwamba Mungu anasema nitainua mkono wangu ulio hodari na kuipiga Misri kwa ishara na miujiza, na Farao ataachilia. Unahitaji ishara na miujiza ukitumwa ndio uheshimike, ndio watu wakukubali. Haleluya.